Atwoli ndiye alikuwa mole ndani ya Azimio. Mole mkubwa sana ndani ya Azimio ilikuwa Atwoli. Na kuna game Atwoli alikuwa anachezea watu wa Azimio. Unaona zile vitu zenye alikuwa anapiga piga masimu, anapiga simu kwa ukuta, alafu inaenda Ruto anabai simu nyingine anamletea. Huyo ndiye alikuwa mole mkubwa sana ndani ya ODM. Na sijaiona wazee wapumbavu kama wakina Atwoli. Hiyo miaka yenye ako nayo, huyu kijana mdogo kama Ruto anamuogopesha. Mtu muoga. Na kitu yenye nimekuja kugundua, hii Kakamega County watu wenye tu wako na hawana uoga ni Oparanya, huyu Salasya na Nuru Okanga na mimi natoka Busia.
Na Okanga na speaker huyo
Busia tunanga ujinga. Sisi tunakurarua.
na PK.
Na PK Salasya na huyu wa bangi huyu.
Oh,
Hao ndio watu Kakamega, lakini hao wanasiasa wenye wamebaki Kakamega ni waoga na ni waongo. Waongo kabisa. Waoga na ni waongo. Wakiongozwa na huyu nani? Huyu mzee. Huyu mzee miaka yenye yako nayo anatishiwa tu na Ruto na inaingia chini ya meza. Huyu mzee ndiye alikuwa mole mkubwa sana ndani ya Azimio. Na ukirudi kwa Brian, jina tu Brian. Just name Brian. Usiai name mtoto wako hizo majina zingine, usiai pea watoto. Avoid. Angalia vile huyu mtoto ni vibaya sana kupoteza mtoto kama huyo. Ni vibaya sana. Lakini ukiangalia character hiyo mtoto na vitu zenye alikuwa anauzia kwa jamii, si kitu yenye unaweza omba mtoto wako kijana akuwe na hizo tabia. Mtu anaongea na anaongea kama mwanamke. Sasa hujui huyu ni mwanamke ni mwanaume. Unaona? So sometimes kama wewe unajiita sijui wewe ni what content creator, fikaa chini na ufikirie nini yenye unaweza saidia nayo jamii yenye 10 years ikiisha watu wa jamii itakuwa inakukumbuka nayo. Angalia watu kama nani Imbarambara, vitu zenye wanafanya 10 years coming, hautajua, hakuna mtu mwenye mtoto mwenye atakumbuka Imbarambara, hakuna hata mmoja, hakuna. Lakini kuna watu kama Churchill, zile vitu zenye wamefanya, kuna watoto hata ikiwa miaka gani watoto watakumbuka. Mtu kama Songa Songa, vitu zenye wanafanya hapo, miaka ishe ngapi, watoto watakumbuka. So huyo mtoto vile mlisema huyo prophet alisema eti Atwoli atafanya nini hapo kwa Atwoli,
atatulia atakufa.
eti hapo kwa Atwoli, huyo mzee ni mkora, huyo mzee ni mkora, huyo mzee ukingojea kufa hawezi kufa. Huyo mzee alijitengenezea jeneza wakasema atakufa. Sasa amejenga kaburi yeye mwenyewe. So hiyo vitu mnasema hiyo ni story. Huyo prophet aligezi tu. Wao watu waliona huyu mtoto akiwa na depression na wakajua tu mtoto anaenda wapi, kwa sababu ukiangalia huyu mtoto hata hakuwa mbele na nyuma. But Atwoli si mtu wa kufa hapa sahi. Kama mnangojea Atwoli akufe sahi hapa, huyo Atwoli anaendelea tu hivi hivi.
Yaani mi nikimaliza hiyo huyu jamaa amesema nimjibu hiyo ya nani. Mi naongea tu kidogo. Sawa. Mi nasema about hiyo prophet. Bwana, umejua hapa Kenya ndi Kenya sijui tutaenda wapi. Kenya hatujui tutaenda wapi. Hapa Kenya ndi mtu alisema 2000, yani the year 2000 watu watakufa. Yesu atarudi. Watu waliuza mali zao, wengine walijinyonga. Leo hii Yesu hajarudi. Unaona? Hapa Kenya ndio tukakuwa na mtu anaitwa Yesu kutoka Western. Wakasema change hata strong tea, alisema change no strong tea, strong tea ilikuwa maji. Baada akasema hii ni Yesu. Akazikwa, anasema hii mali yako nayo ni ndevu. Hapo kidogo tukaona Mackenzie. Yati yeye ukienda pale unafaidika. Wakenya wakakufa. Leo hii kuna mjinga amekuja. Mjinga umbwa. Ati prophet ya matako yake bwana.
Ni prophet mgani huyu?
Ati anasema Brian Chira amekufa. Ati hapana nani atakufa?
Huyu prophet ni nani?
Ati huyu nani anaitwaje? Atwoli atakufa. Huyu jamaa anafaa sekwe bwana. Mimi ningekuwa tu ningemweka ndani. Na hizo ujinga zake ako nazo zote. Unaweza pata yeye ni prophet. Hata yeye ni dawa ya miti hadi anaua watu. Na hata kwa nyumba yake anateseka mbaya sana. Huyu ni mchawi, ameua watu wake. Sasa anakuja anataka tu kutrend. Muambie hivi, kama anataka kutrend aende ashike umbwa alale naye huko. Alafu atrend ama uwe mama yake. Unasema mtu amekufa hata bado Wakenya wanalia. Wewe unasema hali yeye aliona future Brian Chira atakufa. Umbwa. Hao ndio watu wanafaa washikwe bwana. Ningekuwa hata Kindiki ningesema huyu jamaa ndani.
But huyu Brian Songa Songa, huyu Brian kila mtu alikuwa anajua Brian anaenda kufa.
Na hizo vitu zake tena.
Sasa Kasipul akisema Brian anaenda kufa, Kasipul. Huyu Kasipul Si alitangulia kusema before Brian akufa huyu Kasipul.
Bwana Kasipul pia amesema vitu kama hiyo.
So kama Kasipul anaweza sema hivyo, si kila mtu alikuwa anajua.
Bwana mimi wacha hao wengine waongee, Mr. Speaker, lakini hiyo mambo ya kuongea kwa dead body mimi sitaki. Kama hujui, kama hujawahi poteza mama yako ama baba yako ama bibi yako, ongea mtu akikufa, sikudanganyi.
Yes.
Ile siku itaingia kwa boma yenu, ile siku mama yako atakufa ama baba yako ama bibi yako ama mtoto yako unapenda, haki ya Mungu hautaongea. Ile siku utaenda kwa mtari waone vile watu wamelala hapo, hautaongea. Ongeni, ongeni mbaya kwa dead body, ongeni. Mungu Wajaluo tunajua mtu akikufa hajakufa anakuona.
Eh?
Hiyo ndio kwa sababu kama una mtoto ukipata mtoto mama yake amekufa na huyo mtoto anateseka sana, unaweza pata mama yake anarudi usiku, anampikia, anakula, asubuhi anasema yeye ameshiba. Yaani ukweli. Mimi nilishaona kwa macho yangu. Hiyo the reason why dead body mimi nampea respect. Wala langi. Hey.
Enda mumeokotana nyinyi wenyewe, tujui mumeokotana kule, tujui mmeokotana kule OTC, tujui mmeokotana wapi. Msiende kusema ati sisi vijana tumekubali affordable house. Stanley, wewe tumbo yako ndio imekupeleka huko na wale ambao umeokota. Nyinyi kama mmekubali affordable house, hiyo ni yenyu. Hii ni kitu ambayo ilikataliwa mpaka kwa mahakama. Hii ni kitu ilikataliwa mpaka kwa mahakama na mnajaribu kutaka kuforge. Sisi tunakwambia Mr. President, hiyo hongo ambayo umepatia wa vijana ili ndo wakuje waanze kukusifu. Sisi hatuko na wewe na hatuko na hiyo project yako. Hiyo ni kitu ambayo imeshakufa, ni kama ile umbwa ilishakufa na ikatupwa kwa sewage. Tunasema mambo na affordable house. Wewe Stanley na marafiki zako wote mumeokotana, sijui ni OTC, sijui ni huko Muthurwa, sijui ni Kariobangi, sijui ni wapi, ili muende kusema ati sijui Mr. President, ati sijui tumekubali affordable house, mnadanganywa ati mtapata makazi. Nyinyi mumepeleka tumbo zenyu huko, ni pesa mmeenda mmepatiwa, mkule hizo pesa, lakini sisi kama Wakenya tutasimama na mahakama vile ilikataa kuwa affordable house. Hiyo ni unconstitutional. Tumekataa na tumekataa kabisa, hatutakubali mayuti watumike. Mnakuja kuokotwa huku chini na shilingi 500 mnakusanywa. Kwanza we Stanley, we ni pesa umepatiwa, uanze kwenda kuokota okota mayuti huku hivi ili muende mkajazane pale State House. Ni vile hamjaiona State House. Sasa najua leo vile mmefika State House hata hamtalala. Mko na tabia mbaya sana. Hii ni kutaka kumaliza Wakenya. Sisi huku Wakenya tunalia, rais ndio huyu ameleta mambo na affordable, mambo ya kutuumiza. Anataka kujenga manyumba, alete watu kutoka huko Rift Valley, alete watu ndo wakuje wakae hapo hivyo, na nyinyi mnaanza kusema ati tumekubali affordable house. Nyinyi ndo wale ambaye mlikuwa mnasema Mr. President tunateseka, tupatie kazi. Nyinyi ndo wale mlikuwa mnakimbia kwa barabara mkisema ati tumelala kwa street, sasa tutalala kwa manyumba. Hizo nyumba sio zenyu bana. Hizo nyumba ni za ni huyu rais anafanya biashara, anataka kukua top 10 kama familia ya Kenyatta. Mwache kutuchezea hapa. Nyinyi ni mayuti wa gani ambaye mnaingizwa tu box? Mumetoshea ndani ya box ya Ruto. Hatutakubali vitu kama hizo. Tunawaambia mumeenda State House, mumepatiwa unga, mumepatiwa sukari, mumenunuliwa mpaka socks. Hiyo iwatoshe. Mwache kuja kucheza na mayuta hapa mkisema ati si tumesema. Mimi hakuna mahali nimesema kama Heart of Lion ati Stanley wewe ni represent ati sijui nini. Hakuna mahali nimesema, sijakuandikia barua, sijakupigia simu. Hiyo ni yako na tumbo yako na watoto yako na ujinga wako, hiyo ni yako. Tumesema hatutakubali Mr. President, hizo manyumba hatutaki na hatutaki.
Hatutaki nyumba.
Tuko na manyumba zetu hata ushago. Kwanza mimi niko na nyumba mzuri sana, utanijengea gani ingine? Niko na shamba yetu kubwa, nitaenda kujenga nyumba yetu huko. Sitaki kujengewa nyumba bwana, najua kujitafutia. Wewe Stanley, wewe ndo una nyumba, ndio kwa maana umeenda kuombaomba ukifuatafuata nyuma kama inzi ikifuata mafi. Hiyo ni tabia mbaya, tumekataa na tumekataa. Hiyo ni tabia yako, na nimekuambia ikufikie, ikufikie na ujue tumeshasema mayouth 47 counties tumekataa. Asante.